Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wanachama, mashabiki na wapenzi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukosoa, lakini pia kuweza kujia juu uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutompa nafasi tena kocha Ramadhani Juma Mgunda kuwa kocha mkuu au kuwa kocha msaidizi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na hatimaye kuweza kumrejesha Suleiman Matola kushikilia hiyo nafasi kwa muda. Wao wanakuambia bado Ramadhani Juma Mgunda hawana imani naye na ana uwezo wa kuweza kuiendesha Simba mpaka kuweza kucheza michuano mikubwa ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kuweza kufikia. Ukiangalia katika komenti ambazo wengi wanachama na huko mtaani wapenzi na mashabiki wengi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wanadai kwamba uongozi hawasikilizi mashabiki nini ambacho wanaongea, hauwasikilizi wanachama nini ambacho wanaongea, lakini pia hauwasikilizi wale wapenzi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni ambayo huwa anatoa kwa uongozi mwisho wa siku yanapuuziwa na viongozi wao, wanafanya maoni yao, lakini pia wanatenda kutokana na kila ambacho wao wanaona ni sahihi. Hiyo imeweza kudhihirika kwa takribani ya wiki 3 au wiki 4 kama sio mwezi. Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakipiga sana kelele kwamba katika benchi la ufundi wanamtaka Juma Ramadhani Mgunda na kuweza kumtoa Matola, lakini pia walikuwa wataka uongozi wa kikosi hicho uweze kuachana na kocha Robertinho na mwisho wa siku Juma Ramadhani Mgunda aweze kupewa timu, kwa sababu wanaona kipindi ambacho Juma Ramadhani Mgunda alikuwa kikiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, basi moja kwa moja kikosi chao kilikuwa kikicheza mchezo safi, lakini pia kilikuwa kikipata matokeo mpaka kocha Robertinho anakuja kupewa timu. Kocha Ramadhani Mgunda bado alikuwa kikiendesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba vyema kabisa. Sasa hivi kocha mkuu ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho, namzungumzia kocha Robertinho Vieira, mara baada ya kuweza kuvunjika kwa mkataba wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ulitegemea kwamba huenda kocha Ramadhani Juma Mgunda basi moja kwa moja atakabidhiwa timu, lakini pia cha kushangaza ni kuona bado wekundu wa Msimbazi Simba viongozi hawajaweza kumpa kocha Juma Mgunda nafasi ya kuweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kuiongoza na kurudi tena katika benchi la wekundu wa Msimbazi Simba. Unahisi ni kwa nini wekundu wa Msimbazi Simba, nazungumzia viongozi, hajaweza kumpa nafasi tena Juma Ramadhan Mgunda kuweza kuhudumu ndani ya kikosi hicho kama kocha msaidizi au kocha mkuu wa kikosi hicho? Kwa sababu mashabiki wanasema hata akiwa ni kocha msaidizi bado wenyewe watakuwa na imani naye, kwa sababu pindi ni kocha msaidizi bado kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kilikuwa kikifanya vyema, hivyo wanahitaji kuweza kuona Juma Ramadhan Mgunda anarudishwa tena katika kikosi na benchi la ufundi la Simba Sport Club na uongozi mpaka taarifa ambazo zimeweza kutolewa rasmi mchana huu mara baada ya kuweza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho Robertinho Vieira, na wakaweza kumpa nafasi kocha ambaye alikuwa kuhudumu ndani ya kikosi hicho, namzungumzia huyu ni Suleiman Matola kuwa kocha msaidizi, lakini pia waliweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja hawampi tena Juma Ramadhani Mgunda nafasi ya kuweza kuihudumu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama kocha mkuu au kocha msaidizi. Kuna baadhi ya maoni kutoka katika peji za Simba Sport Club, ile peji rasmi, mashabiki wengi wameweza kuandika maoni yao, lakini pia kuna huyu ambaye anasema mimi naamini Juma Mgunda akipewa timu kwa kipindi hiki ataongoza vizuri tu Simba, na kama viongozi watamwamini na kuweza kumpa ushirikiano, basi Mgunda anatosha sana kuifikisha Simba katika nchi ya ahadi. Shida ni mzawa, hivyo ambavyo wameweza kutoa hao mashabiki. Lakini pia ukiangalia katika kuna huyu ambaye anasema kocha Robertinho katika mwezi uliopita alikuwa kocha bora wa mwezi, sasa hivi ameweza kufukuzwa. Na hizi ni takwimu za kocha Robertinho katika mechi 18 ambazo amecheza, ameshinda mechi 15, amedraw mechi mbili, amepoteza mechi moja, amescore magoli 45 na goli conceded, ameweza kuhusika katika magoli 17 Huku akipata clean sheet 8. Hizo ni taarifa lakini pia maoni ya shabiki wa Simba. Yeye bado anasimamia msimamo kwamba huenda Simba Sport Club kuna tatizo ambalo wameweza kulifanya hapa kwa kuweza kumruhusu Suleiman Matola kuwa kocha tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ili hali kocha ambaye wao wanamwamini lakini pia muda wote walikuwa wakipiga sana kelele kwamba angeenda kuisaidia Simba katika kipindi hiki kigumu. Kocha Ramadhan Juma Mgunda ni tatizo ambalo bado halijaweza kutatuliwa, na wanadai kwamba je, kumfukuza kocha ni dawa ya matatizo ambayo yapo pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wanahoji kwamba kwa nini viongozi wao hawapishi, hawawezi kutoa taarifa kwamba au kukubali kwamba Simba imeweza kuwashinda, waweze kuachia nafasi, mwisho wa siku waweze kuingia viongozi wapya. Na mtu ambaye ananyoshewa vidole sana ni Try Again pamoja na Mangungu ambao wanaonekana kwamba Simba imeweza kuwashinda kuweza kuiongoza. Lakini pia ukiangalia baadhi ya watu ambao mara zote wamekuwa wakipigia sana kelele wanataka Juma Ramadhan Mgunda aweze kukiongoza hicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wao wanasema shida tu Juma anaonekana kama ni kocha mzawa, hivyo hawezi kupewa kipaumbele, lakini wanaona Juma Mgunda ataenda kuwafikisha Simba katika ile nchi ya ahadi kwenye michuano mingi ambayo hajaweza kucheza, lakini pia kwenye ile michezo ambayo mara zote wamekuwa wakifanikisha kuweza kushinda, basi moja kwa moja wangepata hiyo nafasi ya kuweza kuhakikisha kuna moja kwa moja wanaingia katika hatua ya timu ambazo zinafanya vizuri. Na ukiangalia bado wekundu wa Msimbazi Simba kuna sintofahamu ndani ya kikosi chao, kwa sababu yule ambaye walikuwa wanaona kama ni kirusi ndani ya timu bado ameweza kuondolewa, lakini pia wale ambao wameweza kupewa timu kwa muda bado wanaona kama hawawezi kuimudu na kuweza kuifikisha Simba katika ile nchi ya ahadi. Wao wanatamani kuweza kumwona Juma Ramadhani Mgunda akiweza kuhudumu na kurejea tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nini maoni yako katika hii ishu ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii? Lakini pia unayo nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kupitia comment section and then sisi tutakuja tupite nayo hizo taarifa ambazo utapita nazo, lakini pia utatuandikia huko ujumbe wako mfupi. Lakini pia wanasema tatizo kocha ana kikosi cha kwanza, tunamtaka Mgunda Matola no, wangapi tunamtaka Mgunda. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki wapenzi na wadau wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao kelele zao wanapaza kuweza kuruhusu uongozi uweze kumrejesha Juma Ramadhani Mgunda katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba na sio kocha Suleiman Matola. Lakini pia unayo nafasi ya wewe kuweza kutoa maoni yako. Ni miongoni mwa wale ambao wanatamani kuweza kutoa au kuweza kuona Simba inamrejesha Juma Ramadhani Mgunda, au unaona hapana, hawezi kufiti katika kikosi cha kwanza au kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Basi moja kwa moja tupie comment yako hapo chini and then sisi tutakuja tupite nayo.